Shalom mwana wa Mungu, ni siku nyingine nzuri kabisa Mungu ametupa nafasi ya kushirikishana ujumbe wake. Na leo nitakuwa na somo linalosema nafasi ya baba katika familia. Nafasi ya baba katika familia. Uliwahi kufanyika utafiti mmoja nchini Marekani kuhusu malezi ya watoto pamoja na wazazi. Na utafiti huu ulifanywa kwa kuangalia wazazi hasa mama au mwanamke anapolea watoto pasipokuwa na baba, yani single mothers. Utafiti huo ulionyesha kwamba asilimia 71 ya wanafunzi wengi ambao wanaishia njiani, yani hawaendelei na shule, wanatokana na watoto ambao wamelelewa na mama peke yao bila baba yao. Na asilimia 85 ya watoto wengi ambao wapo gerezani, vijana wapo gerezani, wanatoka katika familia ambazo ni za single mothers, yani watoto wanaolelewa na mama peke yao. Lakini asilimia 70 ya vifo vya kujiua kwa vijana wengi vinatokana pia na malezi ya mama pekee pasipokuwa na baba. Hii haina maana kwamba mama hana nafasi katika malezi ya mtoto, lakini nachotaka kuzungumza hapa ni kwamba nafasi ya baba katika familia. Ukisoma kile kitabu cha Ayubu sura ile ya kwanza, tunaona Ayubu akiwaombea watoto wake na akitoa sadaka nyingi ili kuwalinda hao watoto. Anasema yamkini huenda wamemkosea Mungu. Nafasi ya baba katika familia ni ya muhimu sana. Mungu alikusudia mtoto alelewe na baba pamoja na mama, asilelewe na baba peke yake au asilelewe na mama peke yake. Hivyo baba ni muhimu sana. Baba ni muhimu sana. Mzigo mkubwa akibaki nao mama katika malezi ni changamoto sana. Hawezi kusimama imara kwenye baadhi ya maeneo na kuweza kuwaongoza watoto katika njia ipasayo. Na ndio maana unaona hapa ya kwamba ripoti inaonyesha kwamba asilimia 71 ya watoto wanaolelewa na mama peke yao huwa wanaishia njiani, hawaendelei na shule. Asilimia 85 ya vijana wengi ambao wapo gerezani basi inatokana na malezi haya ya single mothers. Lakini pia asilimia 70 ya vifo vya kujiua kwa vijana wengi yanatokana na kwa watoto ambao wamelelewa na mama peke yao pasipokuwa na baba. Hivyo akina baba ni muhimu sana kusimama imara katika malezi ya watoto. Ni muhimu sana kupambana ili kuhakikisha tunajenga na tunatengeneza familia ambazo zitasimama imara, zitakuwa ni mwongozo mkubwa, zitajenga taifa letu, lakini mwisho wa siku mapenzi ya Mungu yatapata kutimizwa. Hata ukisoma kile kitabu cha Mwanzo kuanzia ile sura ile ya 48 mpaka 50, tunamuona Yakobo anawaita watoto wake alafu anawapa wosia kwa habari ya namna ambavyo wataishi na mambo mbalimbali ambayo yatakayowapata kwenye maisha yao. Kwa hiyo ni muhimu sana baba akajitambua, akasimama kwenye nafasi yake ili aweze kushirikiana na mke wake waweze kulea watoto vizuri. Pia ukisoma kile kitabu cha kwanza cha Samueli tunaona Nabii Eli alishindwa kusimama kwenye nafasi yake kama baba, na mwisho wa siku Mungu akamwadhibu. Pamoja na kwamba alikuwa ni mtumishi wa Mungu, akamwadhibu. Hivyo tusimame imara, tuombee baba, ombea familia yako, simama imara kama baba, jitambue ili mwisho wa siku tuweze kutengeneza familia zilizokuwa bora. Endelea kushare somo hili, endelea kushare, subscribe YouTube account yetu ili tuendelee kujifunza zaidi kadri Mungu apendavyo. Mungu akubariki sana. Amen.